Haleluya, mtu wa Mungu. Siku ya leo ikiwa ni tarehe 28 ya mwezi Disemba mwaka 2024, nitumie nafasi hii kutangaza tangazo hili maalum, na ningetamani tu kwamba kila ambaye kwa namna moja au nyingine unaweza ukawa unaitazama nchi yako ya Tanzania kwa jicho tofauti, sikiliza klipu hii ikiwezekana mpaka mwisho. Lakini pia wale mnaoitwa msiojulikana au mnaotafuta kesi na mashtaka kwenye lolote utakaloongea, kuweni makini, kwa sababu maelezo ya kuwafunga mshindo kutafuta mashtaka pia yamo ndani ya klipu hii hii. Na tangaza rasmi mfungo na maombi maalum ya kitaifa kuangusha ufalme au utawala dhalimu ndani ya nchi ya Tanzania. Natangaza rasmi mfungo na maombi maalum ya kitaifa kuangusha ufalme au utawala dhalimu ndani ya nchi ya Tanzania. Kwanza nianze kwa kufafanua ninaposema utawala dhalimu namaanisha nini. Utawala dhalimu namaanisha utawala ambao kwa sehemu kubwa unakuwa unaangalia maslahi au faida ambazo mtawala kiongozi anaweza kupata. Huyu raia anakuwa na hali gani? Raia anaumiaje? Raia anatesekaje? Yani ni kama raia anakuwa sio binadamu, ila yule tu aliyeko kwenye kiti ndio binadamu. Sasa kiujumla ni kwamba hatuwezi kwenda kwa mwendo huo. Hatuwezi kwenda kwa mwendo huo, na tukiacha mambo yawe hivyo hatutafika. Kiukweli hatutafika. Sasa mambo kadhaa ambayo nataka ungekubaliana mimi ni kwamba jambo la kwanza tunatakiwa kukubali kwamba utawala au tawala mbalimbali ambazo zimewahi kutawala Tanzania kwa namna mbalimbali ni tawala ambazo zilikuwa ni dhalimu. Yaani kwa sehemu kubwa, hata kama kweli wengine walikuwa wanaangalia mambo ya watu wengine, lakini kwa sehemu kubwa ni tawala ambazo kuingia kwao ilikuwa ni chain fulani inatakiwa. Lakini pia baada ya kuingia kuna namna ambazo walikuwa wanaangalia sana maisha yao. Ila tukubaliane mpaka hapa tulipo sasa, utawala unaoitawala Tanzania ni utawala dhalimu. Sababu gani? Nikusomee Mithali ya 29 mstari wa 2. Mimi natamka macho makavu kwa sababu vyovyote vile hata hao wenyewe watawala mwishoni watajua lengo na nia yangu, lakini kama hawatajua basi wanaweza wakachukua hatua yoyote. Sababu ni hii katika Mithali 29 mstari wa 2, wenye haki wakiwa na amri watu hufurahi. Wenye haki wakiwa na amri watu hufurahi, bali mwovu au mtu dhalimu au watu dhalimu. Inawezekana aliye dhalimu sio yule aliye juu moja kwa moja, sio rais, sio waziri, lakini katikati hapa inawezekana rais anatoa fedha, inawezekana waziri anatoa fedha, zinatolewa na maelekezo fulani, ila hapa katikati kuna watu dhalimu ambao wale watu dhalimu ndo wanapelekea zile fedha zisiwafikie wananchi, yale mafungu fulani au gawio fulani lisiwafikie wananchi. Ni kwa sababu hiyo mwananchi wa kawaida anakuwa yuko kwenye hali ya kuumia au hali ya maumivu. Sasa wenye haki wakiwa na amri watu hufurahi, bali mwovu au mtu dhalimu atawalapo watu huugua, watu huugua, watu huumia. Sasa ukweli ni kwamba hapa tulipo sasa watu wanaumia. Tunaongea hivi leo, naongea ni Disemba ya 2024. Wako watu wamepotezwa, yani hawajulikani waliko.
Wale akina Soka, akina Deusdedith Soka, alafu kuna wale kijana aliyechoma picha ya rais, hawajulikani waliko. Ndugu zao wanajaribu kujitokeza kusema jamani, mtupe hata maiti za watoto wetu tukazizike. Hawajulikani waliko, na bado haionekani kama kuna mtu yeyote ambaye ana jitihada, ana malengo au ana nia yoyote ya kuonyesha ana mpango wa hao watu kupatikana au kubadilisha chochote kuhusiana na maisha ya hao watu. Kinachoonekana tu ni kwamba hao watu ni walishapotea. Na wako watu siku za huko nyuma akina Ben Saanane, sio akina nani. Okay, siku za nyuma hapa nyakati za utawala akina Magufuli, akina Mdude wanalalamika kwamba wao walikuwa wanateswa magerezani. Kwa hiyo ni tawala ambazo zinaonekana wazi ni tawala dhalimu. Tunacho kitu kinaitwa uhuru, ila ni uhuru sijui ni wa bendera, kwa sababu ni uhuru ambao sisi wenyewe tulio ndani ya nchi tunaumia, ila wazungu wanatuambia tuna uhuru. Kwa hiyo uhuru tulionao, tuna uhuru wa wazungu, hatuna uhuru ambao ni uhalisia wa uhuru. Uhuru ilitakiwa mimi naye kuwa ndani ya nchi nifurahie kuwa ndani ya nchi yangu. Hiyo ndo maana ya uhuru. Maana ya uhuru, mimi nile Mtanzania nijipongeze. Sasa najua kweli baadhi yenu mnaweza kusema unafananisha Tanzania na Sudani, unaona kuna vita hapa. Hakuna vita ndiyo, lakini Tanzania ni Tanzania, Sudani ni Sudani. Kitendo cha kutokuwa na vita haina maana kwamba ndio mna amani. Hakuna vita, lakini ndio mazingira kama hayo, kuna watu wanatekwa, wanapotezwa, hawajulikani walikoenda. Hiyo nayo ni aina nyingine ya vita, hiyo nayo ni aina nyingine ya mazingira yanayoondoa amani kwa watu. Hasa ukikuta kuna kutekwa, kuna kuuawa kwa watu kama kina Mzee Kibao na wengineo, kuna ubadhirifu wa mali ambao CAG inatoa ripoti, lakini kama hakuna hatua za wazi zinazochukuliwa. Na hata kule nyuma kwa watu kama kina Magufuli ambako ni kama kuna hatua zilikuwa zinachukuliwa, bado hazikuwa ndio majibu ya moja kwa moja. Lakini pia kwa sehemu kubwa watawala wengi wanakuwa wanajifanyia wanayotaka wao. Wanakuwa wao wanajiweka mbele zaidi kuliko kuweka mbele utu na ubinadamu. Kwa maana hiyo, nilichokuwa nakifafanua hapa ni kwamba jambo la kwanza, tunavyotangaza maombi ya tukubaliane, utawala unaotawala sasa ndani ya nchi ya Tanzania ni utawala dhalimu. Hilo ni jambo la kwanza, kwa sababu ya kile nilichokisoma kwenye Mithali 29:2. Sio utu sasa. Nimefafanua pia utawala hata uliopita wa kina Magufuli, kuna watu walikuwa wanalia, kuna watu walikuwa wanateseka kwa namna mbalimbali. Na tawala nyingine nyingi zilizopita, sio wamekufa kina Ben Saanane, kwa kina Magufuli kina Tundu Lissu walipigwa risasi, aliyepigwa risasi ni kama mpaka leo hajulikani. Kwa hiyo ni tawala ambazo kwa sehemu kubwa ni dhalimu. Lakini jambo la pili, lazima tukubali kwamba jitihada tulizonazo au tulizowahi kuwa nazo au tutakazokuja kuwa nazo au tutakazokuja kuzifanya hazina utatuzi wa kudumu wa hali tulionayo. Jitihada, kwa sababu katikati ya utawala kama huu, katikati ya watawala kama hawa, kuna mambo mbalimbali yanafanyika. Tuko watu tunaongea, tunapiga kelele, tunawapigia kelele watu wa Ngorongoro, tunawapigia kelele si watu waliotekwa. Haya, wako watu kama hawa Chadema wanaandamana, wako watu kama akina Mwabukusi walifungua kesi dhidi ya serikali. Lakini jitihada hizo zote ukiziangalia kwa umakini sana ni kama hazijazaa chochote. Yaani kwa wewe ambaye utakuwa ukiangalia kwa umakini sana ndani ya hizo jitihada utaona ni kama hazijazaa chochote. Yaani kwamba ni kweli kuna mahali walifungua kesi sijui dhidi ya serikali, sijui kuhusiana na bandari, ila hiyo kesi haikufanikiwa chochote. Haya, tuko tunaongea, unaongea, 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 mwisho wa siku unakamatwa tu, unaweza ukaenda ukahojiwa au hivyo ukaonekana tu wewe unasambaza taarifa za uongo au sijui mchochezi. Kuna watu kama hivyo akina Nay wanaimba nyimbo ila wanaishia tu kuonekana wachochezi.
Vitu vingine kadha wa kadha. Kuna watu kama Chadema wanaandamana, maandamano ya mwisho ya Chadema zilishia tu defender kusambaa mtaani. Kwa hiyo ni jitihada ambazo hazina matokeo katika kutafuta kuondoa utawala dhalimu ndani ya nchi ya Tanzania. Ni jitihada ambazo hazina matokeo ya kudumu. Sasa ninachokuwa najaribu kuongea hapa ni kwamba ni lazima hali ya mambo ibadilike. Ni lazima tukubaliane kwamba hatuwezi kuendelea kuishi hivi. Yaani kwa mfano mimi ni kijana, hatuwezi kuendelea kuishi hivi mpaka tunazeeka. Hapana. Lazima tufikirie hali ya mambo ibadilike. Lazima tufikirie upepo ubadilike. Lazima tufikirie kwamba mambo yatakavyoenda yasiendelee kuwa hivi tena. Sasa kwanza nifafanue. Nina vitu kama vitatu hivi ninavyoenda kufafanua. Huu ulikuwa ni utangulizi, lakini nina vitu vitatu ninavyoenda kufafanua. Moja, ni mtawala wa aina gani tunayemtafuta. Mbili, ni je, Chadema au CUF ikikaa mahali pa CCM ndio kuanguka kwa utawala dhalimu? Na tatu, nini kifanyike au tuchukue hatua gani kuweza kuondoa utawala dhalimu? Mwisho yatakuwa ni baadhi ya mambo ya kumalizia. Jambo la kwanza, mtawala wa aina gani tunayemtafuta ndani ya nchi ya Tanzania au tunayemhitaji moja kwa moja? Ukiwa unatumia vizuri akili yako utaelewa sana ya maelezo yangu ninayoongea. Mtawala tunayemtafuta, moja, ni mtawala ambaye au ni mfalme ambaye au ni utawala, ni dola ambalo taongozwa na kanuni ya lile usilopenda kutendewa wewe usimtendee mtu mwingine. Ni utawala ambao utaongozwa na kanuni inayosema lile usilopenda kutendewa wewe usimtendee mtu mwingine. Au ni utawala utakaozingatia zaidi sheria ya utu, haki na usawa kuliko kujali uwezekano wa kupata maslahi binafsi. Yaani hapa tulipo kijumla hatuhitaji chama kibadilike. Hatuhitaji abadilike Samia. Bwana Rais Samia atoke aingie rais mwingine. Tunahitaji aingie mtu ambaye moyo wake kwa ujumla utakuwa umebadilika. Atakuwa hawezi kuona mwanadamu mwingine anafanyiwa ubaya, hawezi kuona mwanadamu mwingine anaumizwa na yeye akanyamaza. Awe ni mtu ambaye anachukulia maumivu ya binadamu mwingine ni kama ya kwake. Kuteseka kwa binadamu mwingine ni kama kwake. Kutekwa kwa mtoto wa mwingine ni kama kutekwa kwa mtoto wake. Kuuawa kwa mzee Kibao ni kama kuuawa kwa mzazi wake, kwa kaka yake. Kufariki kwa mtu fulani labda hospitali kwa sababu tu amekosa huduma ni kama kufariki kwa wifi yake, kwa dada yake, kwa kaka yake. Yaani awe ni mtu ambaye lile asilopenda kutendewa yeye, hata muona mtu mwingine anatendewa akanyamaza, akafumbia macho, na hata ruhusu mtu mwingine kutendewa. Sasa hivi kuna mambo kadha wa kadha yanayofanyika ndani ya nchi na hata nyakati za nyuma pia, ambayo kiongozi haumkuti akiwa ametokea na kutoa kauli yoyote, kwa sababu yule aliyetendewa lile anahesabika kuwa ni adui yake, anahesabika kuwa ni chama cha upinzani. Na mimi kwa falsafa yangu ya kimbingu ni kwamba vyama vya upinzani vimekuja kuleta mashindano na magombano katikati ya wanadamu ambao wana asili moja. Mimi sina chama, mpaka naongea haya sina chama chochote, na yeyote yule ambaye utakuja ushughulike sio na kunikagua. Mimi sina chama wala sijawahi kuwa na kadi ya chama cha aina yoyote. Tena mzee wangu mimi mzazi mpaka leo yuko kijijini kule Lilondo Songea vijijini, ni kada wa CCM. Mimi sina uadui na chama chochote, ila ninachokisema, alimadam kuna mtoto wa mtu anatekwa, sababu tu ni kama yule mtoto ni Chadema, ujue kwamba hata huyu Chadema inawezekana akiingia madarakani kuna mtoto wa mtu atatekwa, na yeye ataona kwa sababu ni chama pinzani, sio chama changu, Basi huyu mtoto ana haki ya kutekwa. Lakini jambo ninaloongea mimi hapa, naongea kwamba tunahitaji mtawala atakayeongoza kwa sheria ya utu, haki na usawa. Kama ni rasilimali za nchi, asiangalie tu yeye kuwa na tumbo kubwa, kutembelea V8. Hapana. Mbunge mmoja alisema kama uzalendo ni kuteseka au kuumia, kwa nini we mbunge unatembelea V8? Na we mbunge tembelea baiskeli, wape raia hiyo V8 yako. Kama kweli mnasema labda sijui jela ni shule, nenda we jela kajifunze, au peleka mtoto wako, peleka ndugu yako wa karibu, peleka mtu unayempenda akajifunze. Maana na kitu ninachokifafanua hapa ni kwamba utatakiwa ufahamu au utatakiwa ujue mtawala anatakiwa awe ana kitu moyoni mwake kinachomwambia hili unaolifanya ungetendewa wewe, ungeridhika, ungependa, ungefurahi. Angekuwa shangazi yako, angekuwa mdogo wako, angekuwa mwanao, ungefurahi. Mtawala wa aina hiyo ndio tunayemhitaji. Najua unaweza ukasema ni ndoto za Abunuwasi, ni vitu visivyowezekana, lakini lisilowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu linawezekana. Ndio maana mwishoni nitatoa suluhisho kwamba tufanye nini. Hiyo ni jambo la kwanza, mtawala ambaye ataangalia usawa, yani kama rasilimali za nchi zikiwemo madini, mbuga, pesa zinazopatikana kwenye utalii zitagawanywa kwa wananchi wote kwa usawa, yani kusiweko na ubadhirifu wowote wa fedha. Kama ni mshahara hii ambayo wabunge sio wanapokea milioni 11 sio ngapi, hapana, iwe inaangaliwa. Kama ni mwalimu, askari polisi anafanya kazi kubwa, huyo ndo alipwe mshahara mkubwa. Vinginevyo fedha na rasilimali za nchi tugawane wote. Tuna bandari, tuna mbuga za wanyama kubwa, tuna mlima mrefu Afrika, hizo zote ni fedha. Tuna madini yanachimbwa kwa namna kadha wa kadha, lakini vitu ambavyo hatuvioni vikiwa vinafanya kazi kwa raia wa kawaida. Tunahitaji mtawala ambaye vitu hivyo vitakavyoingiza fedha, hizo fedha zitagawanywa kwa raia wote. Raia wote watakuwa wakila keki ya nchi kwa pamoja, wakitafuna matunda ya nchi yao, wakiona faida ya wao kuwa raia wa nchi hii ya Tanzania. Ndiye mtawala ambaye hasa tunamhitaji. Lakini jambo la pili, tunahitaji mtawala atakayeongoza kwa sheria ya utu au usawa au kwa sheria ya Mungu. Mungu tukisema hapa hatutaji Mungu wa kwenye Biblia. Mungu anataka usawa. Mungu hataki kuona mtu anateseka. Mungu hataki kuona watu wanaonewa. Sijajua ni aya gani iliyo kwenye hadithi ya mitume, siku moja niliwahi kuisoma, ambayo mtume alisema ukimuona mtu anafanya uovu, hebu muondoe kwa mkono wako. Kama kwa mkono wako utashindwa, muondoe kwa kinywa chako, kwa maneno yako, kwa lile neno utakaotamka. Ukishindwa, yule mtu muondoe hata kwa namna yani ya moyo wako kufurukuta. Ujue Mungu hapendi uovu, Mungu hapendi udhalimu. Tunahitaji mtawala ambaye kuanzia yeye mwenyewe atakuwa hawezi kufanya uovu popote atakapokuwa. Hawezi kufanya uovu kwake, hawezi kufanya uovu kwa jirani yake. Lakini pili, hawezi kumuona mwingine anafanya uovu na yeye akanyamaza. Yaani mtawala ambaye atakuwa anataka wanadamu wote tuwe sawa. Tuwe sawa. Kwa mbali sana tulikuwa tunaona akina Magufuli wananukia. Kwa mbali sana. Tulikuwa tunaona kuna mahali wanaweza wakaonekana kama raia wa kawaida, lakini kule nyuma kulikuwa kuna mtu kama yule mbunge wa Njombe alikuwa anaitwa Deo Filikunjombe. Alikuwa na taarifa ambazo mahali pa kuchimba mtaro, naye anaenda anashika jembe anachimba. Ni kiongozi anayeonyesha wazi kwamba ni mtu na yeye anajiona yuko sawa na watu wengine. Ana base kwenye usawa, atatoa fedha za kusambazia maji, ataenda naye atashika jembe, atachimba mtaro. Ni kiongozi anaonekana yuko na yeye kama binadamu wengine. Sio hii ya kiongozi ambaye yeye ataonekana kana kwamba Yuko juu ya binadamu wengine, basi atalindwa msafara wake, msururu wa magari 100 yanatumia mafuta, inatumika fedha nyingi, huku wengine wanalia, wanaumia, kuna watu wanakufa mahospitalini, hakuna vifaa. Hapana, tunahitaji mtawala atakayeona wanadamu wote tuko sawa, au tunahitaji utawala. Kiujumla ni utawala, sio mtu mmoja, ni dominion, ni ufalme, ni ufalme tunaohitaji, ni utawala, ni mtu, ila pia anatakiwa awe na watu, na watu nyuma yake ambao watamsapoti, watakuwa pamoja naye, wataimarisha kile alichokibeba yeye. Sasa tunahitaji mtawala ambaye atagawanya rasilimali zote za nchi kwa usawa bila kujali chain au mnyororo fulani. Mali, utajiri wa nchi usio unagawanywa kwa sababu huyu ni mtoto wa rais, huyu ni mjukuu wa rais, huyu ni mjomba wa rais, huyu ni shangazi yake, huyu ni baba mkwe, huyu ni mdogo wake na mke wa rais. Rasilimali zote zigawanywe kwa usawa kwa watu wote. Utajiri wa nchi kama unajenga barabara, utajiri wa nchi kama unaboresha miundombinu, si unajenga bwawa la umeme, ni unajenga kwa usawa, sio hizi propaganda ambazo naambiwa si mwezi wa 11 2024, propaganda ambazo mwezi wa 11 2024 umefika na hakuna chochote kinachoendelea. Sasa naongea mtawala ambaye anaweza akagawanya rasilimali zote za nchi kwa usawa, zote kwa usawa. Najua kwamba ninachoongea ni miujiza, miujiza, na ndio maana nimekwambia yatahitajika maombi na mfungo usio na kikomo. Najua kwamba moja ni kichekesho kwa sababu unaonekana yani wewe ka kijana tu fulani unatangaza vitu, kwa ni kichekesho. Lakini pili ni vituko ambavyo tunakuwa tunasema kwa kweli wanadamu mmejitoa akili hii dunia. Lakini vyovyote vile, pamoja na kuwa vichekesho na kuwa vituko, ni afadhali tuwe tunajaribu mbinu za kukata kamba na kutoka kwenye utumwa wa kuwa mbuzi tunaozunguka tu kwenye kamba fulani, kuliko kuwa ni watu ambao daima tutaamini mimi ni mbuzi natakiwa niwe nimefungwa siku zote za maisha yangu. Hapana, imani hiyo ni imani potofu sana. Sasa nihame niende sehemu ya pili. Je, Chadema au CUF ikikaa mahali pa CCM ndio kuanguka kwa utawala dhalimu? Jibu ni hapana. Utawala tunaotafuta hapa sio chama kibadilike. Hatutafuti kibadilike chama. Hatutafuti kubadilisha sijui CCM tumeichoka, CCM tumeichoka, CCM chama cha machawa. Hapana, hapana. Hatutafuti kibadilike chama. Tunatafuta wainuke watu au ainuke mfalme ambaye nyuma yake kutakuwa kuna timu inayomsupport, ambaye atatawala kwa haki, sio chama kibadilike. Sasa nifafanue kidogo, najua wengine hapo hapo haraka sana mtaanza na matusi. Kumbe tulikuwa tunamsikiliza dakika zote hizi, kumbe ni chawa wa CCM. Hapana, sikia mpendwa, utanielewa. Utanielewa kwa sababu huenda kuna wakati hiyo CCM itabadilika, alafu utakavyoona hakuna kilichobadilika ndo utajua tatizo alikuwa kwenye CCM. Tatizo lilikuwa kwenye mwanadamu mwenyewe yule anayeongoza, yule mwanadamu mwenyewe anayeongoza, moyo wake haujaelekea haki, usawa, uchamungu, utu. Hapana, kwa sababu ikiwa huyu anayejiita ni kiongozi au ni mtu yoyote yuko kwenye hicho chama pinzani, ila ana maisha ya udhalimu, yeye kama yeye ana maisha mengine hata ya kujaribia yeye mwenyewe. Kwa mfano, mtu ni mlevi wa pombe, ni mlevi wa pombe, ni mzinzi, ana mke na ana mchepuko, ni mzinzi. Mchepuko bila kujalisha ni mke wa mtu, ni binti, Ni mlevi wa pombe, ni mzinzi, lakini ni mwizi, anaiba kwa namna mbalimbali, anaiba labda pesa za chama, ni mla rushwa, anagombania cheo. Ndani ya cheo anachogombania anatafuta nini? Ni ishara kwamba huyu mtu hata yeye akipata nafasi fulani kubwa kama kuwa rais au waziri, inawezekana hata angalia maisha ya watu, bali ataangalia tumbo lake. Maana yangu ni kwamba tukipambana sana, CCM watoke, CCM watoke, lazima tuwe tunafikiria pia au Chadema tunaotaka waingie kwenye nafasi, wao wana maisha gani? Kwa sababu nakuhakikishia, Biblia imesema azinie na mwanamke hana akili kabisa. We amini na uniamini mimi kwamba alimada mtu ni mzinzi, alimada mtu ni mzinzi, hata kama mtu huyu ataonekana kana kwamba sijui ni Chadema anapigia kelele, sijui katiba mpya, kuna mambo anapigia kelele, we jua katika uzinzi ule alionao ana maisha mengi ya uovu ambayo kimsingi yanakuwa yamefichwa. Sasa mimi najaribu kuongea hapa ni kwamba utatakiwa ujue hatutakiwi kuhama chama kutoka Chadema sijui kwenda CCM au kwenda chama chochote ambacho wewe unaweza ukawa unadhani kwamba kinaweza kikawa kinatawala kwa haki. Tunahitaji mtu anayeweza akaongoza kwa sheria au utu na haki. Wengi wa watu walio Chadema, walio CCM wana maisha yanayoeleza hapa. Wanakunywa pombe, wanavuta sigara, wanazini, wengine wala rushwa, hivyo wako tayari mahali pengine kupokea mlungula ili kukubaliana na kitu fulani. Na ni kwa sababu hiyo huo unajua kwamba Chadema kuwa chama tawala sio mwisho wa mambo. Wewe ambaye utanitukana kwa sababu hii, mimi sijasema iendelee CCM, wala sijasema iwe kafu, wala sijasema iwe Chadema, ila nimesema natakiwa kuwaza nje ya box zaidi ya hicho kinachoitwa Chadema, kwa sababu hicho kinachoitwa Chadema na chenyewe hakina majibu ya kudumu. Ni kama ni watu ambao hata na wao ukiweka mbele wataanza kuangalia wake zao, familia zao, watoto wao, ila hawataangalia raia moja kwa moja anatesekaje, anaumiaje, anapata faida kiwango gani kwenye utawala huu ambao mimi niko mbele. Jambo la pili, ikiwa hao watu wana maisha hayo ya kuiba, kuzini. Ukumbuke kuzini sio jambo rahisi, usichukulie kirahisi hivyo. Mtu mwenye uwezo wa kuzini ameacha mke nyumbani au hana mke, anazini, huyo ni kiumbe hatari sana, hatari sana, hafai kwa lolote. Ni uhakika kwamba ikiwa wanadamu ana baadhi ambayo hajipendi yeye mwenyewe, kwa sababu kuzini, kuiba, kunywa pombe ni kujaribia yeye mwenyewe. Ikiwa mwanadamu huyu ana mambo ambayo hajipendi yeye mwenyewe, tafsiri yake ni mkate tu ndio unaopiganiwa. Kinachomfanya apige kelele, aandamane ni mkate. Ni mkate ndio unaofanya aandamane. Huku raia wanasema Chadema wameandamana. Kwa kweli Chadema wanapigania haki za watu, lakini kwa sehemu kubwa huwa ni mkate ndio unaofanya aandamane. Kwa sehemu kubwa huwa ni mkate ndio unaofanya apige kelele za namna mbalimbali. Na mtu ambaye hajabadilika moyo wake, we jua anaweza wakati wowote akahusika kwenye mpango fulani ambao utahusisha upigaji fulani. Nasikia watu wanasema sijui nchi inakopa sana, mara sijui tumepokea bilioni kadhaa zimeenda kufanya kazi wapi. Kimsingi ni kwamba leo yanaweza akawa anapigiwa kelele hayo kwa sababu ni kama CCM ndio walioko madarakani, lakini kuhakikishie kwamba inawezekana kwamba hata hao hao Chadema wakaingia madarakani na bado kelele ambazo zinaweza kawa zinapigwa ni zile zile za ubadhirifu ambao unaonekana wazi. Kuna maeneo kadha wa kadha hayajafanyiwa kazi.
Kwa sababu alimada mtu huyu ana maisha ya uovu. Uovu kwanza aache yeye mwenyewe. Yaani tusiwe na yale maisha ambayo wewe Chadema unashambulia uovu ulioko CCM tu. Shambulieni kwanza uovu uliomo ndani ya Chadema. Uliomo ndani ya Chadema. Kwa mfano, watu wanapigia kelele sana, wakiwemo Chadema wanapigia kelele sana katiba mpya. Katiba mpya, katiba mpya, katiba mpya. Kwanza moja, wewe unafahamu katiba mpya sio suluhisho la mambo kubadilika, kwa sababu katiba iliyopo tu ina mambo mazuri, ila kwa sababu moyo wa mwanadamu una uovu, anaikanyaga katiba ile ile, anaumiza watu, anaenda mbele. Na ili ujue kwamba kwa mfano inahitajika katiba mpya yenye ukomo wa mtawala kuongoza, lakini Chadema kuna katiba ambayo Mbowe amekaa miaka 20. Kwa Mbowe anayepigia kelele katiba mpya ni Mbowe aliyekaa Chadema miaka 20. Unaona kwamba wewe kama ungetaka katiba mpya, ungetaka mtawala abadilike, si ungebadilika kwanza wewe? Mbona wewe umeendelea kung'ang'ania hiyo nafasi na bado hauiachii? Sasa nawajulisha hii mjue, vyama vya siasa haviko ili kuleta majibu, yani ni vitu vinavyotupumbaza tubaki kuamini kwenye uchaguzi. Tubaki kuamini uchaguzi tutasuluhisha, lakini ukweli ni kwamba uchaguzi hauna suluhisho la kudumu. Sasa niende kwenye jambo la mwisho nikiwa naelekea mwishoni. Nini kifanyike? Kwa sababu ni kama nimesema vyama vya siasa havina majibu, wanaopigia kelele katiba wanapigia kelele kitu ambacho hakina msaada. Akina Mbowe na wenyewe wanatafuta tu mkate, akina Tundu Lissu, na anajua hapa baadhi ya watu ambao mna falsafa za kivyama kama Chadema mtantukana, mtasema kumbe tulikuwa tunamsikiliza chawa tu wa CCM. Wenye akili ya mbali sana watakuwa wanajua ninachokiongea. Nini kifanyike au tuchukue hatua gani kutoka hapa tulipo? Jambo la kwanza, kila mmoja kwa dini yake na imani yake tunatakiwa kumwinulia sauti Mungu. Tunatakiwa kukata rufaa kwa Mungu. Tunatakiwa kuomba Mungu atukumbuke. Tunatakiwa kuomba rehema za Mungu kwa sauti yoyote ile. Wana wa Israeli walipokuwa utumwani Misri, walimlilia Mungu, naye Mungu alisikia vilio vyao, akawainulia Musa. Kumlilia Mungu ni lugha inayoonyesha tumeshindwa. Ni lugha inayoonyesha kuna mambo yanaonekana ni kama yanaweza kuwa majibu, lakini ukweli ni kwamba hayana majibu. Sasa nimesema kwamba kila mmoja kwa dini yake, kwa imani yake, kwa dhehebu lake. Mimi nikujulishe tu kwamba karibu kila mwanadamu aliyeko chini ya jua anatafuta unafuu. Wako watu tulipokuwa tunapigia kelele mambo ya bandari, wako watu walikuwa wanasema udini, huo udini, huo udini, acha kuhubiri, usichanganye dini na siasa. Lakini inawezekana kwa namna moja au nyingine na wao wenyewe waliambulia tumamu fulani ambapo walikuja kufahamu kwamba haukuwa udini, bali tulikuwa tunaipenda nchi yetu. Sasa ninachongea hapa ni kwamba iwe ni Mkristo wa dhehebu lolote, ni Msabato, ni Mlokole, ni Mlomani, yani yeyote yule, wewe funga kwa Mungu yeyote, omba kwa Mungu yeyote, Mungu yeyote unajua yeye anasikiaga maombi, muinulie sauti huyo, mwambie Mungu, ndani ya nchi hii tunaumia, ndani ya nchi hii tunalia, na tumejaribu kulia, tumejaribu kuongea, watu wanatekwa, wengine wanauawa, ila bado hawa watu ni kama chaini yao, mnyororo wao hautakuja uvunjike. Ni kama mnyororo wao utaendelea kuwa imara siku hata siku. Uko Mungu uwezaye kuingilia kati. Sasa nimekwambia kwamba hilo ndo suluhisho la kudumu. Mungu wa mbingu na nchi, Mungu mwenye uwezo wa milele, Mungu mwenye majibu ya milele, Mungu aliyeko juu ya tawala zote, ya vyama vya siasa, ya chaini zote walizojiwekea wanadamu. Mungu huyo ndiye Mungu anaweza kuja kuleta majibu na ukombozi wa kudumu kwenye nchi yetu.
Kama tutakuwepo watu ambao tutakubali kwa sauti moja kupaza sauti na kumwinulia Mungu sauti zetu, Mungu anaweza akatusikia kwa sauti moja, kwa moyo mmoja, kwa nidhamu moja, kwa siku nyingi tukawa tu ni watu tunaomwambia e Mungu, e Mungu, e Mungu, usiache hali zetu zibadilike. Inawezekana huyu Mungu anaweza akatusikia. Inawezekana huyu Mungu anaweza akatusikia. Ombi kuu ambalo tutakuwa tukiliombea katika maombi hayo maalum ya kitaifa yanayohusika kuangusha utawala dhalimu, ombi kuu ni kwamba kwa njia yoyote, kwa njia yoyote, Mungu atuinulie mtawala au utawala ambao utatambua kuwa sisi wengine pia ni binadamu. Yaani nje na wao walio kwenye vyeo, sisi wengine pia ni binadamu. Tunahitaji usawa, tunahitaji kuhesabiwa kama binadamu, tunahitaji kuwa treated kama binadamu. Akitekwa mtu katikati yetu, akiuawa mtu katikati yetu, akiumizwa mtu katikati yetu, wawe wanajua huyu naye ni binadamu. Ombi kuu ni Mungu atuinulie mtawala au utawala ambao utatambua sisi wengine ni binadamu. Tutoke kwenye hali ambayo tunaonekana kama nyani, kama ngedele tu fulani ambazo mtu anauawa, inachukuliwa kawaida. Akina Tundu Lissu walipigwa risasi, inachukuliwa kawaida tu, hakuna hatua zinazochukuliwa. Tunahitaji ainuliwe, Mungu ainue mtawala. Na naambia tu Mungu, wewe ni Mungu unayechunguza mioyo ya watu. Wewe ni Mungu usiangalia propaganda ambazo watu wanaongea midomoni. Wewe unaijua mioyo yao. Wewe unajua vilindi vya mioyo yao. Hapa hakuna haja wewe kutaja jina, usitaje jina. Usitaje awe ni paroko, awe ni padre, awe ni mchungaji, awe ni shehe. Ambie tu Mungu, wewe unajua mioyo ya watu. Wewe kwa njia yoyote muinue mtu. Kama mimi ni Muislamu, kwenye Uislamu hayupo, muinue kutoka kokote, kwa sababu akiinuka huyo mtu watu wa dini zote tutafurahi. Haijalishi mimi ni Muislamu, akiinuka huyo mtu, hata kama mimi sio Muislamu nitafurahi. Ameinuka huyo mtu ni ustazi, ni shehe, mimi sio Muislamu. Alimana mtu ataongoza kwa sheria ya Mungu, kwa sheria inayojali watu wengine. Huyo mtu watu wote tutafurahi, watu wote, tangu aliye mdogo hata aliye mkubwa tutafurahi. Kwa hiyo kuna haja tu ya kukata rufaa kwa Mungu, kukata tu rufaa. Kukata tu rufaa kwa maombi ya siku nyingi. Wewe ni Muislamu, naomba dua kwenye dua zako, kwenye sala zako, uwe una dua hizo, uwe una sala hizo. Popote unapokuwa, hayo yawe ni maombi kwamba Mungu tuinulie mtawala. Mimi nikwambie hizi kazi unazofanya hizi kazi hizi, nikwambie sasa, haukutakiwa kuwa unafanya kazi ngumu hivyo. Haya ninayoongea yanaonekana kama ni muujiza au ni ndoto za Abunuwasi, lakini Libya alitokea, aliinuka Muammar Gaddafi. Muammar Gaddafi, wananchi wengine wamesoma, hawana kazi, bado wanalipwa mshahara. Kila mwananchi alikuwa analipwa pesa, analipwa mshahara, wananchi wanajengewa nyumba, anayetaka kununua gari analipwa pesa nusu ya magari. Libya iliishi kama mbinguni. Nchi ilikuwa jangwa, ikasambazwa maji nchi yote, kukawa kuna kilimo cha umwagiliaji. Angalia leo tunagombana na bei za mchele, utafikiri Tanzania kuna mabonde. Mchele unalimwa unaenda kuuzwa nchi za nje. Lakini serikali iko wapi? Ingeweza kuweka vilimo vya umwagiliaji, pesa zinazopatikana kwenye madini ingeweza kuweka kwenye kilimo cha umwagiliaji. Tukawa tunanunua michele kwa bei ya chini, tukawa tunanunua gesi, kuna gesi Mtwara, tukawa tunanunua gesi kwa bei ya chini. Hasa tunaongea haya tunaonekana kama tunashughulika na siasa, ila nakuhakikishia akiinuka mtawala atakayeongoza kwa sheria ya Mungu, wewe jua hizo kazi unazunguka mjuani masaa mengi unapambana sio na mitumba. Hatukuwa watu wa hivyo. Tulitakiwa kuwa na watu, ni watu ambao tuna viwanda vyetu wenyewe kwa utajiri tulio nao, lakini kwa sababu tu watawala wengi Waliopo ni watawala ambao wanaangalia tu matumbo yao. Nani kama inaonekana huyo mtawala ambaye anaweza kaishi hivyo atakuwa adui wa wazungu, kwa sababu kuna vitu tuna import sijui chumvi, tuna import viberiti, tuna import hadi juisi, tuna import sukari, wakati Tanzania tuna mabonde mengi, tuna import sukari wakati tungeweza kuweka irrigation, vilimo vinavyomwagilia, tukapanda miwa, tuna import vitu vya kizembe sana. Wakati mwingine una import mafuta. Tuna mashamba tunaweza kulima alizeti Singida pale Tandaza alizeti, kuna ukame, piga mabomba irrigation. Wako watu wanaweza wakafanya mambo, ila Mungu anatakiwa muinue huyo mtu, kwa sababu hao walioko ni akina sonda muno. Sasa naongea hivyo nikujulishe kwamba popote unapokuwa kwenye kazi, wapi, wewe ni Muislamu, ni Mkristo, inua sauti kwa Mungu yeyote anayeweza kusaidia au kujibu maombi. Mwambie Mungu, wewe ni Mungu unayeweza kugeuza uteka huu tulionao ndani ya nchi hii au ndani ya Tanzania kwa ujumla. Nifafanue kidogo baadhi ya mambo nikiwa naelekea kumaliza kabisa. Mambo baadhi ya kuzingatia. Moja, hapa hatuombei uchaguzi au Mungu kwenye uchaguzi huu CCM au Chadema au CUF umuinue mtu kwenye vyama. Hatuombei uchaguzi. Ni kweli Mungu anaweza akapita uchaguzi, lakini Mungu anayo njia iliyo zaidi ya uchaguzi. Na niwahakikishie kwamba tunatakiwa tumuombe Mungu kiwango ambacho atatuinulia mtawala atakayetawala kwa haki, sio kwa kusubiri uchaguzi mwakani mwezi wa 10. Huyo mtawala ainuke saa yoyote, kwa kuwa ni mtawala atakayeinuka na nguvu ya Mungu. Kwa hiyo yeye ataingia Ikulu kwa mamlaka ya kiungu. Ataingia Ikulu kwa mamlaka ya kiungu. Ataingia Ikulu kwa uwezo wa kiungu. Ataingia Ikulu kwa nguvu za Mungu. Hatahitaji chama, hatahitaji kupigiwa kura. Kwa hapa tuombee uchaguzi. Mungu ni kweli anaweza kapita kwenye uchaguzi, ila usiombe maombi ambayo utakuwa unasema Mungu kwenye uchaguzi huu. Mwambie Mungu hata leo ikiwezekana tumeteseka, tumelia, tumeumia, imetosha. Ikiwezekana hata leo utawala dhalimu uanguke. Na ikumbuke nimekwambia kwamba lengo letu kubwa hapa sio tu ni CCM abadilike. Ikiwa huyo mtawala atakayetawala kwa haki atainuka ndani ya CCM, ila Mungu atakuwa amethibitisha moyo wake kwamba huyu ameinuka ndani ya CCM, ila ataongoza sawa na mimi ninavyotaka watu wangu waongozwe. Ikiwa hamna shida, sisi tunachotaka tu ni mambo yabadilike, na yabadilike kweli, zisibadilike propaganda. Yabadilike kweli. Kwa hiyo hapa hatuombei uchaguzi, kwa sababu nikuhakikishie kwamba kwa uchaguzi au kwa njia ya uchaguzi, CCM haiji kutoka. Sasa yote unataka kunichukulia hatua yote nichukulie, ila mimi ninachosema kwa njia ya uchaguzi CCM haiji kutoka. Kwa hivyo wanavyoonekana wamejipanga, kwa hivyo wanavyoonekana wana chain, wana mbinu, wana harakati. Ndio maana unakuta kuna watu wanatoa matamko kwamba CCM itashinda, tutakilinda chama chetu hata kwa damu zetu. CCM itashinda, sio tu kwa mapenzi ya Mungu. Ujue kwa njia ya uchaguzi CCM haiji kutoka madarakani. Lazima Watanzania tuangalie kitu nje ya boksi. Hapa simaanishi vita, namaanisha lazima Watanzania tuangalie njia mbadala ya kumlilia Mungu wa mbingu na nchi anayeweza kuingilia kati, iwe ni kabla ya uchaguzi, iwe ni kwenye, lakini wewe jua, kwa mfano kwenye uchaguzi na chaguzi hizo zinazokuwa zinaendelea kwa sehemu kubwa huwa kuna chain ya watu ambao hasa ndo wanakuwa wanajulikana, akitoka huyu ataingia huyu, yani kama chama tawala kinakuwa kimejua Hapa tukimtoa huyu tutamuingiza, kwa sababu chama kinakuwa kina mipango yake. Kwa chama na kenyewe lazima kiwe kinajua tutamuingiza huyu ambaye hata tuangusha. Kwa wewe unajua kwa njia ya uchaguzi, kwa njia ya katiba, kwa njia za kisheria, sheria hizi walizoweka wazungu, hata kuja kuinuka kiongozi atakayekuwa faraja ya wananchi. Vyovyote utakavyonichukulia, lakini wewe jua hivyo. Kwa njia ya uchaguzi au kwa njia ya sheria, vyama hivi, hata kuja kuinuka kiongozi ambaye atakuwa faraja ya wananchi, kwa sababu njia hiyo imejaa ubadhirifu, imejaa rushwa, imejaa udanganyifu. Mwingine anakuwa ni mtu tu fulani ambaye amejaa kwenye moyo wa wale wanaochagua nani ambaye ataongoza. Hata kama mtu huyu ana limoyo lichafu, ana maisha machafu, tunahitaji kukata rufaa kwa Mungu, kulia machozi ya kila aina, kulia machozi ya kila aina, kulia vilio vya kila aina, ili tu Mungu aingilie kati. Sasa hatuhitaji kusubiri uchaguzi, kwa sababu uchaguzi kuna mambo mengi. Kuna chain, kuna wizi wa kula, kuna mipango aliyopanga. Yaani uchaguzi kuna mambo mengi ambayo ukiombea uchaguzi hujui unachoombea wewe. Yaani hujui unachoombea. Ni sasa unaombea kwamba Mungu, dirishani hapa apite mtu wa haki, wakati eneo lenyewe la kupitia ni mwanya ambao ni mwizi tu ndo anaweza kapita. Vyovyote vinajua hii ni kauli ambayo haraka sana wale mnaotafuta kauli mnaweza. Ila eneo la uchaguzi ni mwanya ambao ni vigumu sana mwenye haki kupita pale. Ni vigumu sana, yani taratibu zilizopo ni vigumu sana mwenye haki kupita kwenye uchaguzi. Ni mianya ambayo yani ni watu tu fulani ambao wanaweza wakajikunja, yani ni vigumu sana mwenye haki kupita kwenye ule mwanya wa uchaguzi. Kwa uchaguzi tusiutazamie. Wale tutakaokubaliana njia ya kuomba Mungu, chaguzi tusiutazamie. Ni kweli hatuitishi vita, ila tunaomba. Kwani kuomba ni dhambi? Katiba hairuhusu kuomba, haikatazi kuomba. Katiba inaruhusu kila mtu amuombe Mungu au aabudu kwa imani yake bila kuvunja sheria za mtu, sheria za nchi. Hatujanyanyua panga, hatujasema mtu anyanyue panga aende kwa mwenyekiti. Tumesema aombe Mungu, aombe Mungu aliye kwa Mungu wake. Jambo la pili, hatuombei chama tawala au katiba ibadilishwe. Hatuombei CCM ianguke au katiba ibadilishwe, bali tunaombea mtawala ambaye moyo wake utakuwa ni wa Mungu. Huyu mtawala atatokea CCM, atatokea Chadema, atatokea Kafu, atakuwa hana chama, si hatujui, ila tunachojua ainuke mtu atakayeangalia maisha ya Watanzania zaidi kuliko ulaji wake. Ainuke mtu atakayeangalia usawa zaidi kuliko ulaji wake. Iwe atainuka kutoka eneo ambalo hana chama, atatokea tu msikitini mahali, atatokea tu kanisani mahali, atakuwa hana chama, vyovyote vile, kwa sababu sisi tunataka maisha bora. Sisi hatuna haja na chama, sisi hatuna haja na CCM, hatuna haja na Chadema, tuna haja na maisha bora. Maisha yetu yakibadilika, hatuna haja na kusema mbona yamebadilika wakati aliyebadilisha mwenyewe ni wa chama fulani. Hatuko kwa ajili ya hivyo, hatushughuliki na hivyo. It's none of our business. Sio biashara yetu, sio kitu ambacho tunakitazama hasa. Kwa hiyo nikwambie kwamba sisi hatushughuliki na chama kibadilike au katiba ibadilishwe, bali tunaomba aidha, hata kama Mungu atataka moyo wa mtawala, hata kama ni huyu huyu, ila utabadilika. Hata akibadilisha huyu huyu hatuna shida. Yaani awe ni Samia huyu huyu, ila ni sehemu hao wabadilike mioyo, wawe ni watu ambao sasa wote tutaanza kutembelea baiskeli, zile V8 zitauzwa, magorofa walionayo yatauzwa, watalipa deni la nchi, hela kama kuna hela waliweka sijui nchi za wapi walificha huko hela, wakachukua zile fedha, wakachukua zile tukagawana wote zile fedha, wakalipa madeni ya nchi, wakachukua pesa zinazopatikana baadaye kwenye utalii, tukawa tunagawana wote, kila mwananchi anawekewa kwenye akaunti yake kila mwezi. Mbona unafikiri tutakuwa tunapiga kelele? Hamna. Utekaji ukapotea, Mauaji yakapotea, wale waliopotea taarifa zikawekwa wazi, wako wapi, nini kinaendelea juu yao, wale watawala yani maisha yakabadilika. Kama ni wafungwa magerezani wasiwe kama sasa ni watumwa fulani, kama mbuzi wa kafara, wafungwa magerezani wawe kama raia. Yani tuwe tu tunaishi kama mbinguni. Unafikiri kuna mtu atakayepiga kelele CCM CCM? Si hatuna haja na CCM itoke. Tuna haja na mambo yabadilike. Hata CCM isipotoka, hatuna haja na CCM itoke, tuna haja na mambo yabadilike. Kama mambo yatabadilika kwa CCM hao hao kubadilika mioyo, sawa sawa. Mungu wa mbingu na nchi naone njia yoyote ambayo atapita mambo yabadilike. Ikiwa kwa kuwabadilisha hawa Mungu ataona haiwezekani kubadilika, hapo ndipo yeye aone atafanya nini. Lakini ninachoongea hapa, naongea kitu cha mbali sana. Naongea kitu cha mbali sana kwamba tunahitaji mtu ambaye atabadilisha hali ya mambo. Hatuhitaji chama kibadilike. Hatuhitaji chama kibadilike. Nikiwa naelekea kumaliza kwamba hata ukibadili katiba, kubadili katiba sio mwisho wa mambo kadha wa kadha ambayo hayaendi sawa ndani ya nchi, kwa sababu hata katiba iliyoko sasa ni katiba ambayo ina mambo kadha wa kadha mazuri, ila watu wanayakanyaga. Mtawala huyu ni kweli atatakiwa kupingana na wazungu na ila zote za wazungu. Maeneo mengi atatakiwa kufunga mkanda na mambo mengine kadha wa kadha ambayo ikiwa maombi haya yatazaa matokeo, naamini Mungu pia ataweka ndani ya moyo wake. Lakini pia tunaweza kuwa tuna wakati wa kuendelea kufafanuliana, tuombe nini? Tuombe nini? Tutakuwa na wakati wa kuendelea kufafanuliana siku hata siku. Tuombe nini? Huyo mtu awe ni mtu wa aina gani kwenye nyanja mbalimbali za kitaifa? Tutakuwa na wakati wa kufafanuliana. Sasa maombi haya yataanza rasmi tarehe 1 ya mwezi wa kwanza mwaka 2025. Lakini ikumbukwe hatuombei uchaguzi. Yataanza rasmi tarehe 1. Kwa yeyote yule ambaye wewe utataka uwe sehemu ya maombi haya, basi unaweza ukajinyima kula chakula mchana. Unaweza ukajinyima kula chakula mchana. Mchana labda tu unaweza ukatumia maji au juisi kwa ajili ya kupata nguvu kwa ajili ya kazi fulani. Unaweza ukajinyima kula chakula mchana. Lakini jambo la pili, naacha nafasi ya saa ya maombi kupendekezwa. Wale ambao mtakuwa mmeona ratiba zenu, kazi zenu, mimi kwa sehemu kubwa sina ratiba ambayo haiwezi kairishwa. Mimi mkisema saa ya maombi saa 1 asubuhi, nazo ratiba ambazo saa 1 naweza nikazigairi ili muda fulani ndizo nizifanye vizuri. Lakini ningeweza kupendekeza saa ya maombi labda iwe kama saa 11 ya jioni, muda ambao wengi wa watu wanakuwa wametoka kwenye kazi zao na wako kwenye mazingira ambayo ni ya kupumzika, au wako kwenye mazingira ya utulivu. Saa 10 jioni tungeweza kuwa na kipindi ambacho kingeweza kuwa kinafafanua nini tuwe tunaombea. Lakini saa 11 jioni tungeweza kuwa tunaanza maombi rasmi, maombi rasmi ya kitaifa. Wewe ambao unaweza kuwa unaungana nasi live, kuwa na wewe either unafanya live chat, lakini nisingependa sana uwe unaungana nasi live kwa staili hiyo, hapana. Wewe unaungana nasi live kwa staili ambayo sisi tukiwa tunaomba, wewe na wewe piga magoti, wewe na wewe nenda mahali pako pasiri, wewe na wewe chukua naivela yako, chukua mazingira, chukua atmosphere, chukua uwepo, na wewe ita Mungu, ita Mungu yeyote unayemwamini. Mwambie Mungu, hawa watu wanakuinulia sauti, wanakutaka wewe ulete ukombozi ndani ya nchi hii. Mungu angalia, Najua baadhi ya watu mnaweza mkanipuuza mkiamini na wenyewe ni miongoni mwa upuzi fulani, lakini naamini tukipatikana watu tutakaoinua sauti kwa nguvu, wakati mwingine sio hata watu, Mungu haangalii kwa wengi au kwa wachache. Ila mimi natangaza hivi kwa sababu nataka watu wengine pia mjue. Okay. Kwa sababu hiyo nitaweka saa ya maombi iwe saa 11 jioni. Saa 11 jioni, kuanzia saa 11 kasoro tunaweza tukawa live, tukiwa tunaendelea na maandalizi ya hayo maombi. Lakini saa 11 jioni yanaweza kawa yanaanza maombi rasmi, na yanaweza kawa yanachukua muda kidogo. Yanaweza kawa yanachukua muda kidogo, hata kama haujazoea kuomba, tunaweza kukufundisha kile ambacho tutakiwa kuomba. Sio kazi ngumu kuomba. Mungu yupo na anasikia. Mungu hayuko mbali nasi, isipokuwa tu huenda maovu yetu ndio yanayotutenga tuwe mbali naye, na tunaendelea kumwita tena na tena ili kujinyenyekesha kwake, ila Mungu yuko karibu sana nasi. Lakini nachoweza nikakisema ni kwamba tunahitaji ukombozi wa milele wa Mungu kuingilia kati maisha yetu, kuingilia kati hali tulizonazo, kuingilia kati uteka huu tulio nao ndani ya nchi ya Tanzania kwa sasa. Niseme tu hivyo kwamba maombi yatakuwa yanaanza muda huo na tutakuwa live. Sina hakika sana kama naweza nikapata kibali cha kuwa live kwenye chaneli ya Kikosi Kazi, ila kuna channel yangu ya Helbert Mlelwa ambayo kwa sehemu kubwa ndio ambayo itakuwa live. Tuna uhuru mwingi, tutakuwa live pale. Changamoto ndogo ndogo za kimiundombinu ambazo tutakuwa nazo tutaendelea kurekebisha, zikiwemo microphone au mitambo bora zaidi ya kuendelea kuwa live, tutaendelea kuwa tukirekebisha. Sitamani wala sitaki kutumia nafasi hii kumwambia yeyote achangie chochote kwa sababu tu mimi ninataka kuorganize maombi haya maalum ya kitaifa. Najua ni kweli tungehitaji mitambo, tungehitaji vitu kadha wa kadha, lakini sijalelewa katika misingi ya kuambia watu toa toa. Sijalelewa katika misingi hiyo. Nimelelewa katika misingi ya mimi kuumia kwa ajili ya watu wengine kupata. Na nakwambia hivyo kwamba utakayeweza kuhusika kwenye maombi, huo unafunga, unakula jioni. Lakini inawezekana mimi mwenyewe ambaye ndiye ambaye nitakuwa kinara, nitatakiwa kwenda zaidi ya hapo ninapoambia watu waende. Maanake kama nawaambia wengine labda funga, kunywa hata maji, juisi, mimi inawezekana nitafunga nisinywe chochote. Na katika mazingira hayo hayo pia nikawa na mazingira ya kujibana sana au kujinyima sana hata kwenye hicho chakula. Naamini katika maombi haya inawezekana nikawa ni miongoni mwa mtu ambaye siku hata siku taonekana kuwa ni mtu ambaye nitakuwa ni kama natia sana huruma. Lakini kitu kimoja ninachokisema, ikiwa Mungu atakuja kujibu maombi haya, kwa nini nitakuwa nayaweka live? Nataka ikiwa Mungu atakuja kujibu maombi haya, nchi nzima ijue kuna mtu alikuwa anaomba kila siku jambo hili litokee. Na ujue kwamba wako watu kwenye Biblia ambao waliomba ukombozi wa Israeli kwa miaka mingi, kama 80 hivi. Mingi mingi wanaombaga tu ukombozi, wanaomba mpaka Yesu alipokuja kutokea. Sasa mimi nina mpango wa kuomba ukombozi wa Tanzania, tena nikionekana live mbele ya hao watu kwa miaka isiyojulikana, kwa miaka isiyojulikana, naombeaga tu ukombozi wa Tanzania, ukombozi wa Tanzania, ukombozi wa Tanzania. Mungu tukumbuke, kwa miaka isiyojulikana na kuwa naonekana mbele ya watu, na kuwa naonekana nikiomba, ili kwamba kwa miaka yoyote nitakayoomba Mungu akisikia dua na maombi, yani hata kama nitakufa yakiwa bado hayo maombi hayajajibiwa, bado sijuti, ila nitaonekana kwa miaka isiyo na idadi mbele ya watu, nikiomba hadharani, nikiomba nikiwa live, nikiomba kwamba Mungu tuangalie, tukumbuke, tutetee, sisi ni watu wako. Nitaonekana nikiomba, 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 ili Mungu akija kujibu watu wajue kuna mtu aliomba, kuna mtu alikuwa kila siku anaomba, analiombea hili taifa, analiombea Tanzania, anaombea kuangusha utawala dhalimu. Malize kwa maneno hayo. Kupa hongera wewe ambaye unaweza ukawa umesikiliza kwa uvumilivu, unaweza ukawa umeamini ndani ya maneno yangu, kunaweza kuwa kuna kitu ambacho nakiongelea cha maana. Najua ni kweli, inawezekana umechoka, umesikia hadi umechoka kusikiliza, lakini ni katika kuchoshana ambako natafuta tusichoshane tena na tena. Anyway, sauti ya mtoto wa mtu aliyetoka gerezani, tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Kwa Bwana mhukumu wake yu karibu na kuja. Hii ndio maana ile neno Maranatha.